Nadhani utakuwa hujanielewa. Kama anachokiongea anamaanisha. Mai, nyanyuka. Toka nje.
Kaka, naomba unisamehe. Na kwa nini mara ya mwisho hutaniona nikirudia unachonikataza mama yangu vile. Mimi nitaenda wapi?
Usinishike.
Kaka, nisamehe kaka.
Nyanyuka. Nimekwambia leo sitaki kuona hapa. Kijijini kwa mama yako.
Naomba unisamehe kaka, mimi nitaenda wapi sasa?
Toka, usinishike. Usiniguse. Acha, niachie.
Kaka, mimi siondoki.
Nakwambia niachie.
Mimi siondoki.
Niachie, usinishike. Pumbavu wewe. Kila siku naongea kitu kimoja hutaki kunielewa.
Kaka,
Kwa nini hutaki kunielewa wewe?
kaka,
Kwa nini kichwa kigumu kuelewa hicho?
usinifanyie hivyo, mimi nitaenda wapi sasa?
Sasa nataka nionyeshe vitendo.
Nitaenda wapi lakini? Kaka, usinifanyie hivyo mimi mama.
Haya, begi lako hilo. Kwenda. Kwenda.
Kaka, mimi nitaenda wapi?
Ondoka. Mai, Mai, Mai.
Kaka, nisamehe. Haki ya Mungu nisamehe mimi.
Mai, nitakukata kichwa hicho. Niachie. Chukua begi hilo.
Kaka, nisamehe.
Chukua begi, ondoka.
Mimi naenda wapi?
Mai, Mai, Mai. He, niachie. Pumbavu wewe. Niachie. Mai, niache. Pumbavu wewe. Huna adabu. Ondoka. Sitaki kuona hapa. Mwehu wewe. Tena wewe.
Kaka, usinifanyie hivyo kaka, mimi nitaenda wapi lakini?
Elele mama, eyo, elele mama, ona, elele, elele, ah.
Mai, hivi kwa nini sasa unaruka?
Watu hizi si nimekuambia mimi nimefukuzwa na mpaka sasa tujafanya mpango wowote kuhusu chumba. Unahisi mimi nitakuwa katika hali gani? Usiku wa leo kwangu mimi utakuwaje? Nitalala wapi?
Haupaswi kuhuzunika kiasi hicho Mai. Unajua nini? Niliyafahamu haya yote. Kwa hiyo uliponipatia ile pesa, niliamua kuandaa mazingira. Ya, nilitafuta chumba mtaani.
Twizy, unasema umeshatafuta chumba?
Ya, nilitafuta chumba. Si unakumbuka ile pesa ambayo ulinipatia? Niliamua kutafuta chumba mapema zaidi kwa sababu nilihisi kuna siku itakuja kutokea kitu kama hiko.
Kwa hiyo leo tunaenda wote nyumbani kwetu, si ndio?
Ya. Pole. Amka basi twende.
Basi dunia ni
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Hichi ndio chumba chako?
Hapana, sio chumba changu. Ni chumba chako wewe. By the way, tutakuwa tunaishi hapa kwanza sasa hivi. Karibu sana. Jisikie uko nyumbani.
Twende ndani.
Naomba basi nikimbilie funguo dakika 0 hapa alafu ndo nifungue.
Unatoka tena?
Ya, sikuchukua funguo kwa mwenye nyumba.
Basi usichelewe kurudi, si unajua mimi mgeni hapa. Au twende wote?
Hamna bana, uchoka. Sichelewi, sawa eh? Kaa basi hapa. Nakuja eh?
Usichelewe.
Oh, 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 oh. Nimepoteza furaha, nimepoteza tumaini, nimepoteza upendo, upendo.
Vipi, mbona umechelewa kurudi?
Wakati niko njiani hapo nilikutana na vibaka nikawa nimedondosha funguo. Lakini niko sawa.
Na kwa nini siku ya kwanza ulipokuja kulipiwa sikupe funguo?
Ni utaratibu mwenye nyumba, yaani hata kama ukilipa kodi ya mwaka mzima, endapo kama haujahamia nyumba yake hawezi kuiacha wazi. Kwa siku ukihamia ndo kama hivyo unachukua funguo.
Sawa basi.
Karibu basi ndani. Vipi? Umeonaje mazingira ya hapa kipenzi?
Nimeyapenda.
Unapendaje sasa mazingira kama haya? Hakuna kitanda. Sio sehemu nzuri.
Unajua nini babe? Ni bora ugali dagaa lakini uwe na amani. Kwa maana kuishi sehemu ambayo moyo wako utakuwa na amani ni bora zaidi, hata kama maisha yatakuwa magumu. Unajua nini? Huu ndio mwanzo wa safari yetu ya maisha. Kwani hata hao matajiri walianza kama sisi. Jitihada zao ndizo ziliwapa ushindi. Na hata sisi tukifanya jitihada tutafanikiwa kama wao.
Nashukuru sana kwa maneno yako Mai. Na nichukue wakati huu kuweza kumshukuru Mungu kuweza kunipatia mwanamke mwerevu, mwenye kuamini katika subira. Asante sana. Unajua nini Mai? Tafadhali naomba uendelee kunivumilia. Naamini kila kitu kinaenda kuwa sawa hapo mbele.
Usijali babangu, mimi ni wako na wewe ndio shujaa wangu katika vita ya maisha yangu. Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi Mai wangu.
Vipi sasa kuhusu chakula? Tunapika?
Amna, mimi nishashiba.
Ina maana chipsi za buku tu zimekushibisha?
Ndiyo. Sasa na hata kama tungesema tupike, hivyo vyombo vya kupikia ungevitoa wapi sasa hivi?
Kuhusu vyombo, mbona kuna majirani wengi sana. Tunaweza tukazima tukapika.
Au jirani huo umeanza lini mwenzangu?
Mtoto ameanza leo. Mtu na mpenzi wake wa chakula sasa. Kinachofuata ni nini?
Mimi mwenyewe sijui.
Hujui. Wewe zombi. Leo ni siku special sana kwetu.
You're my moonlight, all night. Silali sipokona, sweet pie, my darling.
Wenyewe. Wenyewe. Kwani mnalala nini humo ndani jamani? Ndo utoke.
Karibu.
Nishakaribia. Nyie ndo wapangaji wapya?
Ndio.
Maokoto mapema kabla jua lijazama hivi.
Maokoto ya nini?
Maokoto ya nini? Hivyo dada, naomba usinichekeshe kwanza. Kumbuka huo mwanga mnaopata humo ndani sio wa bure. Kuna taka, kuna maji na usafi chooni. Sijui unaelewa? Ha? Eti Mungu.
Ni nini? Asubuhi asubuhi kelele.
Nadai pesa ya usafi, maji na taka.
Sasa ndo unagonga kama vile kuna ugomvi dadangu. Shilingi ngapi?
Fronya la Kimasai tu 5,000.
Shika.
Kama mnajua mna pesa za malazo, msio mnakuja kupanga kwenye nyumba za watu. Ovyo.
Za asubuhi Nela.
Twizy, kwa nini unanifanyia haya yote? Na unafahamu kiasi gani ninavyokupenda. Haya, uliondoka tangu jana. Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi?
Kwanza nitangulize samahani sana kwa sababu niliweza kuondoka sikukupa taarifa. Lakini jana kuna sehemu nilikuwa nimeenda kuomba kazi na kulikuwa na foleni kubwa sana, kwa hiyo ikapelekea nikaweza kuchelewa, lakini niliweza kuomba hifadhi wakanipatia sehemu ya kulala. Ndio maana wanaona nimekuja asubuhi.
Twizy, mimi sio mtoto mdogo.
Lakini kwa nini unapenda kuniongopea kiasi hiki? Ilo ulinikosea sana Twizy.
Ndio maana nilitanguliza samahani. Lakini pia ujio huu nimekuja kuchukua nguo chache ambazo nitakazokuwa nabadilisha huko nitakapokuwa. Ya, nitakuwa naishi hapo ambapo nimepata kazi kwa kwanza sasa hivi.
Yeah, unanifaa, unanifaa, yeah. We unanifaa, unanifaa baby.
Jirani, mambo?
Poa, karibu.
Asante. Samahani kwa kusumbua kidogo. Mbona umekaa kinyonge?
Amna, mimi ndo nilivyo.
Naomba kwanza tutambuane. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Mai.
Una jina zuri kama wewe mwenyewe.
Asante.
Mimi naitwa Witi, kipenda cha Ugwadu. Mtaa mzima huu wananijua vizuri sana.
Hongera kwa hilo.
Hongera nini bwana?
Kwa kuwa maarufu mtaani kwako.
Wala hata usijali. Sasa shogangu mpya. Unajua toka nimeanza kukaa hapa sijawahi kuona mpangaji kama wewe.
Unamaanisha nini?
Kwanza mumeo yupo?
Hapana, ametoka.
Namaanisha hivi, unajua yeye ni mzuri. Hivi unashindwa nini kutumia uzuri wako wakati wa ujana wako?
Sikuelewi.
Utanielewa tu mdogo mdogo. Sikiza sasa nikwambie, Mai. Unajua hapa mjini haujaja kubweteka wala kukaa kizembe. Hujaja kuangalia magari ya mwendo kasi wewe wala kuja kulima. Sijui unanielewa? Yaani unatakiwa wakati huu uwe na masponsa watatu.
Masponsa?
Wao wanakusaidia shida zako ndogo ndogo. Yaani hata haukai kwa mawazo kama hivyo unavokaa. Kwanza nikuulize, huyo mumeo anafanya kazi gani? Jirani, baadaye kidogo.
Basi dunia nihurumie, dunia nihurumie,
Uwe makini sana na huyo binti. Anaonekana tabia zake sio nzuri sana.
Usijali kuhusu hilo kipenzi.
Okay. Nimezungumza na rafiki yangu Malik. Kuna mchongo wa kazi ambao kanipatia. Kwa hiyo natakiwa nitoke sasa hivi nikaonane na bosi hapo mtaa Kongo ili niweze kuzungumza naye kuhusiana na swala la kazi.
Sawa kipenzi, lakini kwa nini tusiongozane wote? Maana tangia nimefika mimi niko ndani tu.
Okay sawa. Basi jiandae tuondoke.
Sawa babe, basi acha mimi nibadilishe nguo.
Sawa. Mbele yangu.
Fumba macho. Fumba bana. Fumba.
Kibenteni, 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 Kusema kweli ushauteka moyo wangu, kwako I swear moyo ushakuelewa. Napokuona ghafla tabasamu lanijia kwa ghafla.
Baby, hakika tunapendezana sana. Haswa kama hivi tukitembea njiani kwa pamoja najua.
Ni kweli baby, tunapendezana sana.
Alafu jua ni muda mrefu sana hatujui kufanya kama hivi. Na yote ni kutokana na ubizi wa kazi tu.
Ni kweli baby. Alafu kuna swali nataka nikuulize.
Swali gani tena?
Hivi kipindi hichi umesikia taarifa yote kuhusu Twizy au umeonana naye?
Baby, alafu sipendezi tu kumzungumzia wa mtu kwa sababu hakuna faida yote ambayo itakayozaliwa hapa. Tunaweza kuendelea na safari.
Sawa baby, lakini sikuuliza kwa ubaya.
Tuondoke basi.
Bosi, niliweza kuzungumza na Maliki. Nikamgusia sana sana kuhusiana na swala langu la kuweza kupata kazi. Akaniambia niweze kufika hapa. Kwamba nikifika hapa naweza nikapata msaada. Kiukweli maisha yangu ni magumu sana. Kiukweli bosi, nahangaika sana. Na familia yangu ndo kama unavyoiona inahangaika sana. Lazima niweze kuhangaika pia niweze kupata chakula kwa ajili ya familia, mara kulipa kodi. Kwa hiyo niko hapa kiukweli, kazi yoyote utakaonipatia niko tayari kuweza kuifanya.
Mimi Twizy nikwambie tu nimekuelewa vizuri sana, na hata hivyo Maliki alishaniambia kuhusu elimu yako wewe. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa, kazi umeshapata na ni mshahara mzuri kabisa.
Oh, nashukuru sana bosi kuweza kunipa hiyo nafasi. Labda tu ningependa kufahamu ni kazi ya aina gani, kwa sababu niko tayari hata muda huu kuweza kuanza kufanya.
Kuhusu swala la kazi, kuna kampuni yangu moja ambayo ni kampuni ya kiwanda cha tiles ambayo tawi lake liko hapa hapa Dar es Salaam, ila kampuni yenyewe ipo Kilimanjaro. Kwa hiyo ningependa kama uko tayari ukaanze kazi kule Kilimanjaro, na nakuahidi nitakupa mshahara mzuri 1,500,000. Na kuhusu swala la likizo, kila baada ya miezi 4 huwa wafanyakazi wangu nawapa likizo, wanakuwa free. Na wakati wewe utakuwa kazini, mkeo hapo, namaanisha shemeji, atakuwa hapa. Kwa hiyo ukiwa unarudi likizo, Utakuwa naye hapa, hakuna shida yoyote. Je, uko tayari katika hilo?
Bosi, sijakuelewa. Kwa nini mke wangu abaki hapa? Kwa nini nisiende naye tu huko huko ambako nitakuwa nafanya kazi? Samahani lakini.
Hapana Twizy, hilo haliwezekani kwa kweli. Kwa sababu kule wewe unaenda kufanya kazi na ile ni kampuni, sio kama kazi nyingine. Pia kule utakuwa busy sana, hautopata muda wa kukaa na mke wako, muda wa kumpa yeye mkeo. Ni vyema na ni vizuri mkeo ukamwacha hapa. Pia kila baada ya miezi 4 unapata likizo. Kwa mimi sidhani kama kuna shida yoyote. Na kama wewe kweli una uchungu wa maisha na kweli unahitaji kupata kazi ili uweze kuishi maisha mazuri, sioni kama kuna kikwazo chochote hapo. Vipi, uko tayari na kazi au hauko tayari? Anyway, Bwana Twizy, mimi nakupatia muda wa kufikiria juu ya hilo. Utaenda kufikiria na mke wako nyumbani vizuri kabisa. Utakapokuwa tayari, mimi nipo, utaniletea majibu.
You're my moonlight, all night, silali nsipokona, sweet pie, my darling, tabibu zangu homa. Tumeshapinga mapenzi, nataka nizeke na yeye, na akipenda Mwenyezi watoto nizae na yeye.